Tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya masaa ya leo. Umetulinda wana na binti zako, umetuleta katika hekalu lako takatifu. Tunasema jina lako lihimidiwe. Katika ibada ya leo tunaomba Roho yako Mtakatifu akaendelee kutamalaki katika kanisa lako, na kila mmoja aliyeingia katika nyumba yako asitoke kama alivyoingia. Tubariki, na zaidi pia naendelea kumweka mnenaji mkuu mikononi mwako, ukamtumie kama chombo chako, na Roho yako Mtakatifu akanene kupitia yeye. Asante Mungu wetu, tunaamini utakuwa nasi na kila mmoja mmoja wetu utambariki, hata wale ambao hawajaweza kufika katika ibada ya leo, walioko mahospitalini na waliokwama kwa njia yoyote ile, nao ukaweze kuwabariki, walio wagonjwa ukaweze kuwaponya, na wenye majonzi ukaweze kuwafariji. Asante Mungu, ninaamini utakuwa nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana asifiwe. Ni kipindi kingine cha matoleo na kwaya ya kanisa ya SUA itatuletea wimbo wakati wa sadaka. Naomba aliyejiandaa kwa ajili ya somo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Juni 25, 2022, somo la zaka na sadaka linasema tunamsujudu kwani hazina zetu zipo salama kwake. Tunamsujudu kwani hazina zetu zipo salama kwake. Mathayo 6 mstari wa 20 na mstari wa 21 linasema, bali jiwekeeni hazina mbinguni kusiko haribika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo itakapokuwako na moyo wako. Tunamsujudu Mungu kupitia matoleo yetu na rasilimali zetu, kwa sababu hazina yetu ni salama zaidi tunapohifadhi mbinguni. Biblia inafunua kwamba mwishowe vitu vya asili vitaangamizwa kwa moto, na dunia na vitu vyote vilivyopo ndani yake vitakuwa wazi. Ni katika Petro wa pili 3 mstari wa 10. Hivyo umiliki hautakuwa na thamani yoyote, na matukio haya yatawakilisha mtikisiko mkubwa wa uchumi, mfumuko wa bei, udororaji wa uchumi ambao haujawahi kuwepo. Kipindi cha Petro katika kuandika Biblia aliwasihi wasomaji wake ya kwamba tusiyachukulie mambo haya juu juu, lakini tufanye mabadiliko ya kimsingi. Hivyo swali linaulizwa katika Petro wa pili 3 mstari wa 11 ya kwamba mnapaswa kuwa watu wa namna gani? Tunapaswa kuwa watu tunaomcha Mungu, kuishi maisha matakatifu na ya kumtolea Muumbaji. Tunaweza kujifunza kitu kutoka kwa wale ambao walichukuliana au walipaswa kuchukuliana na juu ya mfumuko wa bei. Kwa wakati wa mfumuko wa bei, bei zinaweza kuongezeka mara mbili ndani ya kipindi kifupi cha saa 24 katika maeneo mengine. Watu binafsi wangeenda kwenye duka la vyakula wakiwa wamebeba fedha kwenye kikapu juu ya vichwa vyao. Watu wenye hofu na wenye hasira wangejipanga kwa saa kadhaa Mbele ya benki kuchukua akiba zao, waishie kusikia tu kuwa muamala umesitishwa. Matokeo ni kwamba idadi ya watu na wawekezaji watapoteza imani katika sarafu mahalia. Wengi wangejaribu kubadilisha fedha zao kwa sarafu zenye nguvu kama sarafu mpya na kuanza kutumia sarafu za kigeni hapa nchini. Kubadilishana ni mkakati muhimu. Hii inalingana na ushauri wa Yesu, jiwekeeni hazina mbinguni, ni katika Mathayo 6 mstari wa 21. Je, mtu anawezaje kubadilisha kwa ufanisi? Hakuna haja ya kwenda kwenye soko la magendo. Watende mema wawe matajiri, kwa kutenda mema wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Hii ndiyo njia iliyofunuliwa na Mtume Paulo katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 18. Mpendwa mshiriki, wiki hii tunapoabudu kwa zaka zetu na utoaji wetu wa sadaka kwa mpango ambao tunauita ahadi, tuna nafasi nyingine ya kubadilishana na rasilimali zetu zinazoharibika kwa kuwa baraka kwa wengine. Tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umeweza kutufundisha na kutupa juu ya matoleo. Zaidi ya yote umeweza kutukumbusha kwamba tusijiwekee hazina duniani, lakini tuweke hazina sehemu ambayo haiwezi kuharibika. Nasi tunakuja miguuni mwako tukihitaji utufundishe zaidi ya yote, hili somo likapate kuwa katika matumizi yetu maishani. Na matoleo haya tunapoenda kuifanya ibada hii ya matoleo, kuwa pamoja nasi, pokea sadaka zetu, ndivyo niombavyo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Wapi wavunaji wakavune, shamba la Bwana liko tayari. Kwa mundu wa kweli fanya kazi, tusipumzike hadi nyumbani. Wapi wavuni ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye Nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Njoni nyote na vifaa vyenu, tukavune mavuno mazuri. Fanya kazi ya Bwana kwa bidii, tutashangilia Bwana japo. Wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi. Wapi wavune ili waje wapate kushiriki kazi nzuri, na nitavuna ngano nzuri toka shamba la wenye dhambi.
Inasikika, eh? Asante kwa huduma hiyo ya sadaka, na waimbaji wametukumbusha, tunashukuru sana. Ni muda mwingine mzuri wa kuweza kuleta utambulisho. Kwa namna ya pekee sana napenda tuwatambue wazee wa kanisa. Wa kwanza ni Dr. Tito Kagize, naomba usimame mzee, unyoshe mkono. Amina. Ehe. Jeshi kubwa kwa kazi ya Mungu. Ni jeshi kubwa kwa kazi ya Mungu. Washauri. Asante sana mzee wa kanisa. Asante sana. Nimkaribishe pia mzee Harrison Benjamin. Karibu utusalimie kanisa. Washauri. Asante sana. Asante viongozi wetu. Mzee wa kanisa mzee Elia yupo miongoni mwetu? Aha, yuko safari. Tunashukuru sana. Kwa namna pekee ni wakaribishe wageni. Mgeni maalum nitamkaribisha ambapo atasimama na familia yake na tatoa neno kidogo. Pastor Mika Musa, mhariri mkuu Publishing House. Karibu sana. Amina. Hebu msimame kidogo, msogee hapa mbele. Kuna upendeleo wa pekee leo wamekuja kututembelea hapa. Amen. Amen. Karibu, karibu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Karibu sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni surprise, sikutarajia. Tumefurahi kuwa hapa tena niseme, lakini kwa kuwa ni labda niseme pia ni mara yangu ya kwanza kuja na mke wangu hapa, na leo yeye ndiye atusalimu. Anaitwa Busara, sio Togwa, Busara.
Sabato njema. Huwaga tunasema sabato njema na nini hasa ya leo, si ndio? Sabato njema. Aha, nami nashuhudia. Sabato njema, njema sana na hasa ya leo. Na wanaume turudie. Sabato njema, njema sana na mambo yake ni mema sana, hasa ya leo. Nami nashuhudia kwamba wanawake ni jeshi kubwa la kazi ya Mungu na wanaume ni washauri. Bwana wabariki. Tumefurahi kuwa pamoja na nyinyi. Tuko na mwanetu Mage. Mage, unaweza kuwasalimu kanisa.
Mungu ni mwema. Amina. Kwaya mnaimba vizuri sana. Napenda. Amina.
Basi tumeshukuru Bwana awe pamoja nasi katika huduma ya leo.
Asante sana, karibuni. Asante. Kwa namna ya pekee pia leo ni siku ya idara ya wanawake. Napenda kutambua wageni wote walioko hapa, wako kule. Kama waliopo naomba msimame. Kama unajisikia we ni mgeni, simama tukukaribishe kwa namna ya pekee. Aha, karibuni. Kama umeshindwa kusimama, karibuni sana wageni mliotutembelea. Nirudi huku. Waliotuhudumia kwa sadaka, Mariamu Manumbu, simama, punga mkono. Amina jamani. Asante sana. Wakiwa na Janet Isaya, punga mkono. Amina jamani. Asante sana. Nije huku meza kuu, wanaotuhudumia leo watu wa Mungu. Nianze na aliyetuletea somo la sadaka. Naomba usimame tafadhali. Huyu si mwingine, anaitwa Master Guide. Nalisikia hilo neno. Yaani kwa Master Guide sio mchezo. Alafu mwanamke Master Guide, mwanafunzi unasoma kozi ya misitu SUA. Mpeni amina. Jamani, Bwana akubariki. Ametuletea somo la sadaka. Amina. Tende mtu wa pili. Tunashukuru. Wa pili ni, naomba usimame na wewe hapa. Yeye ametuletea fungu kuu pamoja na ombi. Yeye ni mwalimu mjasi. Mjasi maana yake mjasiriamali. Ni mwalimu mjasi. Anaitwa Madam Josephine Tunguhore. Amina. Kwa namna pekee naomba usogee mbele hatua mbili tena ili nikutambulishe tena namna nyingine. Sogea mbele, ndio. Madam Josephine Tunguhore yeye ndiye mkuu wa idara ya wanawake kanisa la SUA. Amina. Ndiye ametuorganize hivi mnavyotuona kazi ya Mungu inasonga mbele. Kwa sababu kwenye jeshi kubwa lazima awepo kiongozi anatuongoza, si ndio? Yeye ndio kiongozi wetu kanisa la SUA. Mungu akubariki sana. Asante. Karibu ukae. Mnenaji mkuu wa leo atakaye tuletea somo ambaye ametoka mbali sana. Ninaongea hivi kwa utaratibu nikiwa na heshima kubwa. Ninaguswa. Amina. Unajua mtu kutoka Union, mimi sikustahili kusimama. Yeye si mwingine, ni mchungaji mwalimu Devotha Magere Shimbe. Amina. Ambaye yeye ni kiongozi wa huduma za wanawake katika Union ya Kusini Tanzania. Amina. Sio mmenielewa? Ni kiongozi wa huduma za wanawake Union Tanzania, ofisi ziko Dar es Salaam. Amina. Tumebarikiwa sana kumpata. Amekuwa na shughuli nyingi, mnajua Tanzania ilivyo kubwa, watu wa Mungu. Na jana mpaka jioni nawasiliana naye saa 10 alikuwa Arusha kwenye kikao. Mnaweza mkapata picha Jinsi ambavyo amejitoa kwa kazi ya Mungu kusema lazima niende kwa watu wa Mungu SUA nikaabudu nao. Amina. Amesafiri usiku kucha, amefika alfajiri. Bwana akubariki sana mtu wa Mungu. Ninaongea hivi ninaposema wanawake ni jeshi kubwa. Mama huyu ndiye kiongozi wa union, anatuongoza wanawake wote Tanzania Kusini, Union ya Kusini. Kwa hiyo tuzidi kumuombea, na ndiye atatuletea neno, ndiye mhubiri mkuu. Nitajitambulisha afu nitaongea neno dogo kuhusu mhubiri wa leo. Mimi si mwingine. Asante sana. Mimi ni injinia, mwalimu, mwinjilisti. Amina. Amesema nirudie. Ni hapo nirudie. Asante sana mkuu wangu wa union. Hapo narudia. Mimi ni injinia, mwalimu, mwinjilisti. Amina. Joyce Baravuga Kagize. Nimeongezea pale Kagize, nimemuiga mkuu wa union aliongezea Magere, si ndio eh? Ehe, na mimi nimeongezea pale Joyce Baravuga Kagize. Amina. Watu wa Mungu, nilisema nitaongea jambo dogo kuhusu mtu wa Mungu mchungaji Mama Shimbe. Mwaka 2014 tuliteuliwa kwenda kufanya effort maeneo ya Mngeta Ifakara. Mnenaji mkuu wa effort ile alikuwa Mama Shimbe. Mama Kagize alikuwa kaya na familia. Amina. Kitu cha pekee nilichojifunza kwa Mama Shimbe, Mama Devotha Shimbe, alinifundisha namna ya kuhubiri na kuongoa roho, kwa sababu walibatiza watu 16. Amina. Ilikuwa ni uzoefu wangu mpya. Na kuanzia pale nikamuita mchungaji, na ndio maana leo namtambulisha kwenu kama mchungaji, na anafanya kazi ya Mungu kule Union. Wote wanaofanya kule wanaitwa wachungaji, kwa kina baba msishangae. Amina. Namleta kwenu sasa. Kabla hajasimama, wala usisimame kwanza mpaka waimbe, sawa? Kwaya ya TUCASA, mnapokuja hapa kwa kutuletea wimbo, nyanyukeni kwa haraka, bado hamjasimama. Nitaongea jambo moja wakati wana TUCASA wanakuja. Nina heshima mbele yenu leo kuiona familia ya Friends Forever. Ni muda kama wiki mbili sijawanao. Ninaomba kwa namna ya pekee, hata mgeni wetu ameniuliza jambo hilo, nikasema usiwe na wasiwasi, nitawaita. Kwa namna ya pekee nitaita familia ya Profesa Malago. Mhudumu wetu wa leo alipenda kuwaona. Naomba mje hapa na tunawatambua. Karibuni Profesa Malago na Mama Malago. Karibuni. Muongee neno kidogo hapa. Karibuni hapa mbele watu wa Mungu. Poleni sana kwa yote yaliyowapata. Bwana azidi kuwatia nguvu. Karibuni hapa. Muongee neno kidogo. Asante. Karibu Profesa.
Bwana asifiwe. Labda tu kwa sababu sabato iliyopita wengine labda hawakuwepo, lakini tunashukuru sana kanisa kwa namna ya pekee sana. Tulipata msiba wa baba mzazi wiki mbili sasa zimepita. Basi nashukuru sana kwa namna ya pekee tena na tena na tena kwa kanisa. Elda Kagize nashukuru sana, Dada Pendo nashukuru sana, Mama Numbu nashukuru sana, mpaka Mariamu shemasi wa leo tulikwenda naye kuzika kule Dodoma. Lakini labda kwa namna ya pekee sana, kwa sababu shukrani zingine nilikuzitoa last Sabbath, labda tu nishukuru sana Mama Shimbe pia kwa sababu yuko hapa, alikuja Dodoma nyumbani kutufariji pale tulipokuwa kwenye msiba. Basi sina la zaidi, labda daktari zungumza tu kidogo nawe. Karibu, karibu.
Yeah. Tunashukuru kanisa jinsi ambavyo mlikuwa pamoja nasi. Asante.
Nashukuru sana.
Asanteni, asanteni sana. Pole.
Karibuni kwaya.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada tele wakati wa shida, hatutaogopa, Bwana yu nasi. Wote wajue ya kuwa u mwema. Mungu kwetu sisi anaokoa, Baba wa yatima, yeye ni pendo, na ahimidiwe siku kwa siku. Bwana Mungu ndiye wokovu wetu, hata dhoruba zijapovuma, sitishwi na tikisiko. Mkono wake wanihifadhi, mawani mwake salama, mawani mwake salama, mawani mwake salama, mawani mwake salama.
Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana. Nimefurahi kuwepo hapa katika kanisa la SUA, nimerudi nyumbani. Mama Kagize, nimerudi nyumbani. Kwa wale wasiojua, mimi ni wa hapa hapa. Kwa hiyo kuwepo kanisa la SUA ni kanisa la nyumbani, na kwa gharama iwayo yote nilisema lazima leo niwepo SUA. Nilianza safari yangu jana saa 10 kutoka Arusha, saa 7 nikawa Msata. Msata, Chalinze, saa 8 humo nilikuwa Chalinze. Nikawaza naendaje sasa Morogoro. Nakumbuka Profesa Malago tuliwahi kusafiri naye safari za aina hiyo, ulinipa uzoefu wa uvumilivu. Kwa hiyo nikapata wazo, nikatafuta ndugu zangu pale Chalinze, nikapumzika. Ilipowadia saa 1 asubuhi nikapanda mabasi ya Dar, nikaja. Kirahisi tu hivyo kwa maombi yenu, Bwana awabariki sana. Kwa hiyo unapodhamiria penye nia pana njia, na jina la Bwana lihimidiwe sana. Mama Manumbu, nimerudi. Niko nyumbani. Kwa hiyo wapendwa, ninashukuru sana kwa uwepo wenu katika kanisa hili. Imeendelea kuwa na viwango vile vile na vya ubora vimeongezeka. Naomba nione mikono ya wanafunzi wa kanisa la SUA.
Wanafunzi, ni idadi kubwa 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 sana. Bwana wabariki. Naomba niwaletee salamu kutoka katika mojawapo ya niseme ni vitivo au ni makanisa ambayo tunayatambua kule Dodoma. Kuna makanisa mengi ambayo wanasali katika sehemu mbalimbali. Mojawapo ya vitu hivyo ambavyo nilikuwepo wiki iliyopita, wanawasalimu jamani. Wao wameamua kumtumikia Mungu kwa kujifunza lugha ya alama ili waweze, bila kujali anasoma soil science, ni forestry, ni mazingira, ni nani. Wanasema wao pamoja na hizo zao wanataka wachanganye na lugha ya alama kwa ajili ya uinjilisti. SUA amkeni. Huwezi ukawa benka usiyejua lugha ya alama. Ukipata mteja ambaye anahitaji pesa zake zibadilishwe kuwa dola, utamwambiaje? Ukiwa bodaboda, juzi nilikuwa naenda kumsalimia mwanangu pale Agape, nikabahatika kumuona mzazi aliyeendeshwa na dereva bajaji anayejua lugha ya alama. Mkuu wa shule ya Agape hamuelewi mzazi wa mwanafunzi anataka nini, lakini yule dereva wa bajaji ndiye akawa sasa anamtafsiria mkuu wa shule shida za mtoto wa huyu mama ambaye anaongea kwa lugha ya alama, mkuu wa shule ajui. Umeona hasara iliyopo? Wewe dereva bodaboda utamwombaje nauli ya abiria wako kama hujui lugha ya alama? Tunakokwenda, baada ya salamu nadhani niongezee na hiyo nikubakizie challenge. Tunapokwenda, watafiti wanasema kwamba ifikapo mwaka 2050 kila kati ya watu 10 unaokutana nao barabarani mmoja ana matatizo ya masikio, kwa sababu ya maisha yanavyokwenda hivi sasa tunakokwenda. Headphone hazitoki masikioni, si ndio? Mungu ametuumbia masikio yakae mbali na sauti, si ndio? Sisi tumesogeza hapa kabisa. Dum, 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 dum. Unategemea nini? Mama White anasema tokeni mijini. Sisi tuko katikati ya mji city center. Ni roli, bodaboda siku hizi wanatoboa mpaka yale ma exhaust pipes. Ni paa! Yaani akili nayo imeshaenda huko. Kwa hiyo tufikapo 2050 kila baada ya watu 10 utakao kutana nao mmoja na tatizo la masikio. Kwa hiyo ninyi ambao mtakuwepo, nawaomba sisi tunaweza tusiwepo. Nyinyi ambao mtakuwepo, ninawaomba kwa neema ya Yesu. Yaani mlioko chuoni saa hizi 2050 mtakuwa bado mko kazini. Kwa hesabu zangu za haraka haraka, si ndio? Wakati ule sasa huo mtakuwa bado mna ajira yani. Jifunzeni lugha ya alama, itawasaidia. Haleluya. Tuna televisheni zetu, tuna idara za kanisa, na kila tunapokwenda kupeleka habari njema tunahitaji kuwagusa wale watu ambao wana mahitaji maalum pia. Baada ya kusema hayo, idara, mimi sasa nitabadilisha idara ya huduma za wanawake. Sitasema wanawake ili wanaume wajibu. Sawa? Nikisema idara ya huduma za wanawake, wewe utasema ni jeshi kubwa kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Alafu wanaume wataendelea kuwa washauri, si ndio? Haya, idara ya huduma za wanawake SUA. Amina. Kwa nini nimesema idara ya huduma za wanawake? Msisitizo haupo katika idara hii, msisitizo haupo katika wanawake, ila upo katika huduma. Ni idara ya huduma zinazowahusu wanawake. Kwa hiyo wewe unaifahamu ni idara ya wana wa kike, sema a a. Idara ya wana wa kike, sema a a. Idara ya wana wa kike. Idara ya wanawake. Idara ya huduma za wanawake. Haleluya. Kwa hiyo huduma zinazowagusa wanawake, mchana tutaziangalia ni huduma gani, tutazifahamu, lakini utajua jinsi ambavyo wewe kiongozi wa uwakili, kiongozi wa elimu kanisani, kiongozi wa kaya na familia, na wewe ni mwanaidara ya huduma za wanawake. Kwa hiyo hii ni idara inayotoa huduma kwa kundi hili maalum lenye njozi ya utume, lenye nguvu nyingi, linaloongozwa kwa hisia na lililo na upendo mwingi. Haleluya.
Lakini ni idara ambayo ina watu wengi kanisani kuliko wengine. Hebu wanawake wote msimame, wenye jinsia ya kike simameni. Wanaume bakini kwenye viti. Simameni hata wasichana jamani, tuokoeni basi wasichana basi. Hebu wanaume geukeni mwangalie, msisimame nyewe, angalieni tu nyuma. Washauri, washauri jamani, washauri, hebu mtu angalie. Washauri. Eti nyinyi na sisi wapi wengi? Sisi kina nani sasa sisi? Wanawake ni wengi. Kaeni chini wapendwa. Nenda kanisa lolote, nenda kambi lolote. Kundi hili ni kubwa ambalo lisipohudumiwa likakuwa na likaleleka kiroho, kanisa la Mungu litaendelea kuyumba na kuhangaika sana. Kwa hiyo ni idara ya huduma za wanawake ambayo ni ya muhimu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, lakini lenye hitaji kubwa la kuweza kulifanya kanisa likue katika uwiano. Sasa niambie, ikiwa hawa watu hawajajitoa katika utume kwa wingi wao huu, utume utasonga kweli katika spidi tunayoitarajia? Hapana. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kuweza kutia shime na kuwatia wanawake moyo kwamba na wao wanahusika katika utume kulingana na miito ya Mungu katika kazi hii. Hivyo idara hii ina matangazo, ina effort ya idara ya huduma za wanawake inayoanza tarehe 16 Julai mpaka 13 Agosti. Tarehe 16 Julai idara ya huduma za wanawake itakuwa na mkutano wa Injili unaofanyikia wapi, kiongozi wa idara?
Kwa njia ya Radio Okoa.
Kila mwanamke anatakiwa kuchangia shilingi ngapi? Au kila mwanaidara ambao na wanaume wamo, anatakiwa kuchangia shilingi ngapi?
Kila mwanatukasa anachangia kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea, na wamama pia wanachangia kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Karibuni pia na wanaume mtuunge mkono kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ikitamkwa idara ya huduma za wanawake na wanaume wamo. Ikitamkwa idara ya wana wa kike, wanaume kaeni mbali. Halo? Ehe. Lakini idara ya huduma za wanawake, wanaume pia wanahusika katika huduma za wanawake. Lakini idara pia inatamani kuwa na sare za idara. Mama Numbu simama, Mama Kagize, dada yangu nimesahau jina, shangazi, kwa tunakuita shangazi Beata, simama. Hiyo ni mojawapo ya sare ya idara ya huduma za wanawake katika General Conference na katika union yetu. Hii inaitwa ni Navy Blue. Ni mojawapo ya sare ka. Lakini tuna sare inayoendana mchana watakao kuja kwenye semina. Natamani niweze kuviweka vitu vya msingi vyote vya idara ya huduma za wanawake. Na wewe ambaye umekuwa na maswali mengi kwa miaka mingi, na kuomba leo uje, usikose. Kuna maswali ambayo yatakubadilisha mtazamo. Nimewahi kwenda kanisa fulani, kuna mtu mmoja alisimama katikati ya ibada akasema, kama idara ingekuwa ndio hii, hii ni nyingine mwalimu, labda mimi nisingegomesha michango yangu yote nilikuwa nimegomesha, ninaileta yote. Na kweli alileta michango na akasapoti idara. Kwa hiyo nakuomba uje upate mtazamo chanya juu ya idara hii. Hiyo sare iliyofunika meza pia inaitwa aqua green, ni mojawapo ya rangi za idara. Kuna dark blue pamoja na nyeupe na nyeusi ni rangi ya idara ya huduma za wanawake. Lakini tunayo nembo ya idara ambayo tutaiona wakati wa project mchana kwenye semina. Lakini asubuhi ya leo itoshe kupata matangazo hayo machache, na Bwana awabariki sana. Shukrani zangu za pekee kwa ajili ya kanisa la SUA. Jamani, nimerudi nyumbani. Yaani nikisema hivyo wanafunzi mlio wageni kabisa mwezi kuelewa. Mimi nilikuwa mwanafunzi kama ninyi hapa. Miaka 10 na kitu iliyopita. 20, 20. Ni 20 imepita sasa. Ni 20 kwa mwaka 2000 hapa. Miaka 20 imepita. Kama haitoshi nilipotea kidogo. Mwaka 2007 nikarudi tena humu ndani. Baraza la kanisa ndio ilikuwa kamati yangu ya harusi. Mwenyekiti wangu wa harusi alikuwa ni Profesa Malago wa kamati ya harusi. Yupo mpaka leo, miaka ngapi iliyopita? Mzee wa kanisa ambaye tena ni MC yupo mpaka leo, anaitwa Manumbu.
Niendelee. Matroni wangu yupo mpaka leo, anaitwa Mama Manumbu. Niendelee. Aliyefungua geti gari la bibi harusi lipite ni huyu hapa. Hivi mnaelewa? Waliochanga michango kina mzee Magoma wote, kwaya ya kanisa ndio iliimba humu ndani. Unaelewa? Lakini hivi vilikuwa vina machi vile vitoto vidogo vile vinatupa maua hivi hapa hivi. Ambaye sijakutaja ninakukumbuka mwa. Kwa hiyo wenzenu, nimerudi nyumbani. Wewe ambaye unang'aa macho na kubadilisha staili ya miwani hujaona hapa, na kukumbusha ona. Haleluya. Unaona wadada kama miti inakwenda, anza kuona. Mume wangu nilipata hapa hapa. Unajua mnielewi eh? Mtanielewa kesho. Waimbaji, Bwana wabariki kwa nyimbo zenu nzuri. Viongozi wa idara, Bwana wabariki kwa maandalizi mazuri ya mkutano. Lakini ombi langu, tudumu kumtumikia Mungu. Yesu anakuja haraka. Pastor Mika ni rafiki yangu. Mama Mika, karibu. We ni rafiki yangu pia. Nimefurahi kwa mara ya kwanza kukuona. Bwana akubariki. Nilelee rafiki yangu. Dada, Bwana wabariki na familia Pastor Mika, Bwana wabariki sana. I salute you my brother. Kwa hiyo Bwana wabariki sana. Tuweze kupata ombi kwa ya idara ya huduma za wanawake, na kisha tutaangalia tu kwa ufuko mtupo wa jicho katika kitabu chetu kikubwa cha leo ni Yohana sura ya 4 kuanzia sura ya kwanza mpaka 26, na tutakuwa tunamaliza ubili letu hapo. Kichwa cha somo kinasema na wewe wafaa kwa utumishi. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, wakati umewadia wa kukuinua wewe nasi ukapate kushuka. Njoo unene nasi Yesu katika asubuhi ya leo. Wanawake wasuo watakapokuwa wakiimba wimbo maalum na hatimaye kufungua maandiko yako matakatifu na kualika Bwana unene na watoto wako. Nami nipo tayari kutumwa na wewe katika jina la Yesu, amina.
Wanawake karibuni kwa ajili ya wimbo maalum. Karibuni, tutaimba wimbo namba 30. Akina mama njooni. Karibuni akina mama. Na mabinti karibuni. Wanawake. Karibuni, karibuni. Maana ndio jeshi lenyewe, jeshi kubwa. Wanawake ni jeshi kubwa. Karibuni.
Shari wanikingia, vitani wanitosha. Nakutaka mpaji, vyote napata kwako. Niwapo muhitaji, utanijazi vyako. Nao waangukao, wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
Asante sana kwaya kubwa. Bwana awabariki kwaya ya wanawake. Karibu mtu wa Mungu.
Wapendwa, mpango wa Mungu katika utume hauna ubaguzi. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Mungu akihitaji kukutumia katika utumishi, angalii CV. Mwambie rafiki, umesikia? Angalii PhD, angalii umepublish paper ngapi, angalii una GPA ya ngapi. Sio qualification za kutumika katika utumishi. Mungu alimtumia Rahabu. Rahabu yule aliyekuwa kahaba katika mji wa Yeriko. Ni Rahabu ninayemwongelea katika mimbari ya kanisa la SUA asubuhi ya leo, ambapo watu walipomuona, Wasukuma wanasema anakoweja, yani anaenda, anatembea kwa haraka haraka, anaenda kufunga kamba nyekundu kama ishara ya wokovu, ili watu watakapokuja wale wa Israeli wakiona watambue hapa ndipo mahali ambapo hatupaswi kupagusa, huyu mtu alituokoa. Watu walidhani ni mbinu mpya ya Rahabu ya kutafuta wateja wake wa kila siku, kwamba leo kabadili style, kaja na kamba, na wakampuuza. Kumbe ndio siku imefika ya wao kuweza kulala usingizi wa mauti. Mungu anamtumia Rahabu huyu kahaba ambaye kinywa kile kile kinachotumika kuwatuliza waume za watu, vijana wa kila aina, wageni na wenyeji, na kuambia jifiche, mke wako asije akakuona tumejifungia hapa. Kinywa kile kile Mungu anakitumia kuwatuliza wapelelezi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huo ndio utendaji wa Mungu katika uso wa dunia inayemfahamu. Mungu asiangalia wewe umejihesabia haki kiasi gani, ndiye Mungu huyu tunayemwongelea asubuhi ya leo. Wapendwa, tunaokolewa kwa neema. Sio kwamba tumestahili sana ili Bwana atupatie Biblia tuingie kazini. Ni kwa sababu ya rehema zake.
Kuna kisa kimoja nikisoma kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Nathaniel Hawthorne. Ameandika kitabu chake kinaitwa The Scarlet Letter. Katika kitabu hiki, katika The Scarlet Letter, Nathaniel anasema kuna mwanamke mmoja alikamatwa akiwa amezaa nje ya ndoa na akahukumiwa kifungo. Siku ametoka gerezani, alilazimishwa kuvaa cheni yenye herufi A. Yaani cheni inazunguka shingoni, lakini mwishoni mwa ile cheni kuna A, herufi A kubwa, ile capital letter A, iliyokuwa ikimtambulisha kama mzinzi, adulterer. Kwa hiyo mama huyu alilazimishwa kuvaa, lakini ndani ya muda wake wa maisha yote alikuwa akivaa ile cheni shingoni ikimuonyesha kutokufaa kwake, na hivyo yule mama alikuwa analazimika kuitumbukiza ndani ya nguo yake aliyoivaa ili ile A isisomwe na watu kuonekana kwamba yeye ni mzinzi na asiyestahili. Pamoja na kwamba amesamehewa kifungo, lakini bado watu wakimuona wamtambue kama mzinzi. Yesu huyu ni naye mhubiri asubuhi ya leo, anayekuita kazini. Akishakusamehe, amekusamehe milele. Haleluya. Yesu anaitafsiri rangi nyekundu kama damu iokoayo. Yesu anatafsiri makovu ya dhambi yaliyoko katika mwili wako na maisha yako kama mtoto aliyerejea nyumbani aliyestahili kuvikwa pete na joho na vazi jipya. Japo wanadamu watakutazama ndivyo sivyo. Ingia kazini. Wapendwa, Yesu alimtumia Mariamu Magdalena katika mji wa Magdala. Huyu mama alionekana hafai kabisa, lakini ndio huyu mama ambaye baada ya kustahilishwa anakuwa mwinjilisti wa kwanza kaburini, na ndiye anatumwa wakati wanafunzi wamejificha. Mariamu Magdalena huyu Mariamu huyu ndiye anakuwa wa kwanza kumtafuta Yesu siku ya ufufuo. Anasema, niambie yuko wapi Bwana wangu, mmemweka wapi? Wapendwa, katika harakati za kumtafuta Yesu, mtafute, utaambulia kukutana na malaika. Haleluya. Mariamu Magdalena anakutana na malaika katika utusitusi wa giza lile la alfajiri, kwa sababu alikuwa katika harakati za kumtafuta Yesu. Hata kama hutakutana naye, malaika yupo, atakugusa. Haleluya. Atakufuta macho yako wewe usiyefaa, uliyeona kwamba hakuna karama unayoweza kuinua kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu ni Yesu anayeweza kutumia vipawa vyako asubuhi ya leo. Alimtumia mwanamke Msamaria katika kisima cha Yakobo asubuhi ya leo. Naomba ufungue nami basi katika Yohana sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema, failure is a better teacher than success. Unapokuwa umeshindwa shindwa, and rough seas make good sailors. Unapokuwa umeshindwa shindwa, unakuwa mnyenyekevu kuliko unapokuwa umefaulu faulu. Alo. Ukipigwa below, nyie wanafunzi mlioko hapa, au sap, si mlango wa library utaufahamu ulipo hata kama ulikuwa hujawahi kwenda. Ulikuwa una simu janja utanunua ili angalau una Google unapata vimadesa kidogo, si ndio eh? Anasema ni katika kushindwa kwetu ndipo unyenyekevu wetu unaongezeka na tunamtafuta Mungu zaidi. Jifanye wewe ujui ili Yesu akufunulie zaidi kuliko unapojifanya unajua zaidi na uko salama. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba, nasoma Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha wapi? Aliacha kufanya kazi kanisani, akaenda mtaani waliko wahitaji. Aliacha Uyahudi, sikia, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao nini? Kumbe tuko pamoja, Bwana wabariki. Karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Hivi kuketi vivi hivi ni kukaaje?
Mtu mmoja niliwahi kumuuliza akaniambia kuketi vivi hivi ni kukaa kama teja. Yaani akaketi vivi hivi kiasara asara kisimani. Haya, anasema akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje? Imekuwaje? Yaani sikia nyie ndugu zangu Adventista wa Sabato. Yaani Yesu mwanaume tena Msamaria kategeshea wanafunzi wameenda mjini kutafuta chakula, alafu ndiye kaenda kuketi vivi hivi kama teja. Wapi? Kisima cha Yakobo. Sijui alikaa kama mchizi, sijui au alikaaje, sikuwepo. Lakini nataka tutengeneze umbea, mimi na nyinyi mnaonisikiliza, sawa eh? Tutengeneze umbea. Yesu mchana hakuna watu, si ndio eh? Watu wanachota maji asubuhi, maana kule ni jangwani, jua ni kali, si ndio eh? Tunataka tutengeneze kaumbea sasa hapa. Watu hawapo, hata wanafunzi wake wale nayo amewatuma mjini. Umeona kaumbea kanavyoanza kunoga eh? Kawatuma mjini. Alafu client wake huyu mteja wake alinaye huyu ni kahaba. Umeanza kuona kaumbea kanakuja eh? Ungekuwa ni wewe umefika kisima cha Yakobo live saa 6:05, ungesemaje? Hebu tunga sentensi kwa maneno yafuatayo. Nani anaweza kanitungia sentensi? Jamani, nyoosha mkono. Mimi na wanafunzi hapa na wasiwasi gani? Ngoja nimpe huyu hapa. Hebu naomba unipe kaumbea. Haraka basi nipe kaumbea. Jiandae nitakuchagua. Yuko wapi? Anataka nipe kaumbea. Hebu nitungie sentensi mwenzangu.
Na yule mama na Yesu
Umemkuta saa 6:05 ndio umefika. Wanafunzi hawapo, wako wawili tu. Kisimani, Yesu na huyu mdada. Yesu mkaka.
anamtongoza.
Umeona kaumbea kanavyoanza kunoga eh? Kwa nini hawatume? Haya, naomba mkaka mmoja anisaidie. Ninyi ni wanafunzi sasa mmerudi. Umemkuta mzee mheshimiwa yuko na mdada. Anamwambia maji ni kupayo, najua tena yatupayo uzima. Hautakuja kuchota tena. Na mmetembea njia nzima, mmeikwepa Uyahudi, mkakata kona umbali mrefu. Nitawaambia ni kilomita ngapi walipoteza. Mmepoteza umbali wote. Sasa hivi msera kumbe yote. Hebu nisaidie, wewe ni mwanafunzi umerudi sasa. Kina Petro, kina Yohana wamebaki nyuma, walikuwa wavivu kutembea. Wewe umewaiwai mbele ili uje unywe maji. Ukamkuta mzee na yule mdada, ungewazaje?
Nisingesogea.
Haya. Uinjilisti ni kazi. Uinjilisti ni kazi ngumu sana. Ni ngumu sana. Sasa tuache nale na umbea, turudi kwa Biblia. Turudi kwa Biblia, tuache umbea. Sasa turudi hapa. Sasa Yesu anaanza kuongea naye. Akamwambia, tuko mstari wa 7. Nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, iweje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi wachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuchotea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Mama ni mjanja huyu, kabadili mada.
Je, wewe ni mkubwa au u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi atafanyaje? Hataona kiu milele. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo, haleluya, nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mume wako. Yesu kabadili mada tena hapa. Kazi ipo kweli. Tena uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume wangapi? 5. Naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba yetu aliabudu. Mama kabadili mada tena. Baba yetu aliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na nini? Na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye ataufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Baada ya hapo, yule mama baada ya kujifunza pamoja na Yesu, mama akamfahamu Masihi, akafahamu ujumbe, akaenda mjini akawaita watu. Sasa turudi kabla ya kwenda kuwaita watu sasa. Wapendwa, swali la kwanza, tunawezaje kwenda kushiriki katika utume pamoja na Yesu? Kisa cha mwanamke Msamaria ni kisa ambacho kinaonyesha kila mmoja wetu alivyo wa thamani mbele za Mungu na anavyoweza kutumika kwa Injili bila kujali umeolewa au hujaolewa. Halo? Mwanamke Msamaria hakuwa na mume na aliye naye hakuwa wa kwake. Na Yesu anasisitiza, anasema alikuwa amewahi kuwa na wanaume watano. Jamani, wangapi? Tena wote wawizi. Na aliye naye wakati huo siye wa kwake. Alafu haijalishi wewe ni maskini. Kwa historia ya watu wa kale waliokuwa wanaishi maeneo yale, walikuwa na magari ya magurudumu ya chuma. Wale matajiri walikuwa wanaenda kuteka maji kwenye mavyungu makubwa yaliyotengenezwa kwa mawe, lakini yeye amekuja na mtungi wake kajitwika kichwani, ina maana uwezo wake wa kifedha pia ni mdogo. Nimejaribu kutafuta ana watoto au ana, sikuona mahali ambapo mwanamke huyu Msamaria inaonekana kuna historia ya kuwahi kuwa ameolewa au kuwa na watoto. Lakini kikubwa zaidi hapa ambacho kinanigusa mimi na wewe, mwanamke huyu anaweza kutumika bila kujali ni mdhambi au ni mtakatifu. Haleluya. Ukikaa chini usubiri siku utakapokuwa hauna dhambi hata moja ndio uingie kazini, hiyo siku haitatokea. Maana Yesu anasema sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi ili wapate kufanyaje? Tubu na urejee uingie kazini, maana muosha uoshwa. Haleluya. Kaoshe. Ukishika mkaa ukaenda karibu na maji ukawa unaosha chombo kilichokuwa na mkaa, ni ndoo, ni mfuko, wakati wa kuosha ule mfuko wako na wewe mikono yako inatakasika. Haleluya. Ukitatua shida ya mtu fulani inayofanana na ya kwako, itakufanya usome zaidi na ufikiri zaidi na uone uchungu wa dhambi ulivyo, na wewe urejee kwa Yesu kwa urahisi. Ingia kazini rafiki. Unajua unapopambana kwenda kutakasa mwingine, unapoteza muda ambao ungetumia wewe kujisafisha wewe na kutengeneza mahusiano wa Yesu. Unapopambana kusambaza uvumi, kusambaza mambo yasiyofaa, ni kazi ya yule mwovu mwenyewe, anakuja live kukupotezea wewe muda, ili unapokuwa unatembea, unajua unapopakanyaga upaoni, shingo yako imeinuka juu na mwangalia, mzee Mfui, mama Mfui, huku mama Mfui, kumbe umekaribia kwenye mama Mfui, jamani, mama Mfui, kungu kichwa kiko juu, unaangalia mama Mfui.
Ndio shetani anavyotupotezea muda. Wapendwa, tumtafute Yesu kwa bidii, anapatikana. Anapatikana. Najua Yesu alivunja utamaduni. Katika jitihada za kutafuta thamani ya mwinjilisti, Yesu alibadili njia kutoka Galilaya kwenda katika mji wa Yudea kusini kupitia katika mji wa Sikari. Ndipo sehemu yangu napomalizia, ambapo Wayahudi hawa wakutumia njia hii walizunguka Samaria kwenda Galilaya, ambapo kwa njia moja kwa moja Yudea mpaka Galilaya ilikuwa ni maili zipatazo 70, mwendo wa siku 2.5. Lakini Yesu aliamua kuzunguka njia na walitumia siku 5 kufika walikokuwa wanaenda. Mara mbili zaidi Yesu anakutafuta wewe na mimi. Wakati yeye jitihada zake zinakuwa kunitafuta mimi na wewe, kunistahilisha mbele zake, sisi tunakata njia, tunajielekeza uso wetu kwingine. Hebu tupitie katika kona ambazo tutakutana na Yesu. Haleluya. Tutakutana na Yesu. Unajua, kwa kuvunja utamaduni Yesu alikuwa ni rabi, sema mwalimu wa sheria. Na marabi hawakuruhusiwa kabisa kuongea na wanawake hadharani. Hata kama ni mkewe au ni dada yake, ni marufuku rabi kuongea na mwanamke. Mtakutana nyumbani, mwalimu wa sheria. Lakini Yesu aliongea na mwanamke huyu hadharani. Anasema sheria ya Kiyahudi inasema, mojawapo ilikuwa inasema ni bora kuichoma torati kuliko kumpa mwanamke. Waliamini hivyo. Mwanamke ana uwezo wa kuelewa theolojia yoyote iliyomo katika torati kuliko kumpa mwanamke, bora kufanyaje? Kuichoma moto. Lakini Yesu katika ugumu huo na urabi huo na sheria zote zile alizivunja ili akutafute wewe na mimi akustahilishe. Mwambie rafiki, unafaa kwa utumishi. Namalizia kwa kusema kwamba mwanamke huyu alikuwa Msamaria, nusu mpagani, na alikuwa ni mwanamke, na Wayahudi walikuwa wana sala yao wanaomba kama ifuatavyo. Anasema, asante Mungu kwa kuwa mimi si mwanamke. Moja. Mbili, asante Mungu kwa kuwa mimi si mtumwa. Tatu, asante Mungu kwa kuwa mimi si mataifa. Kwa hiyo unaposoma kile kisa cha yule aliyeenda hekaluni, alikuwa anajigonga kifua, anasema nini? Ni katika mfumo huu utamaduni wa aina hii ya kujihesabia haki, akisahau kwamba yeye ni nani. Wapendwa, mtu mmoja alienda supermarket, yeye na bebi wake. Umbea huo, umbea huo. Na mpendwa wake. Sawa eh? Walipokuwa katika harakati za kujivinjari, walipita kwenye shelves mbalimbali, wakawa wanachagua vitu ili waende mahali wakapumzike, watumie vile vitu vilivyokuwa wamevinunua. Pamoja na vitu vilivyokuwa wamevichagua, mojawapo ilikuwa wamenunua mayai. Nini? Mayai kwa Kisukuma mnahitaji mage. Walikuwa wamenunua mayai. Basi walipomaliza kununua mayai pamoja na vitu vingine, wakaenda sasa kufungua nyumbani kwao kule ili wayaandae waweze kuya. Katika kufungua kiboksi cha mayai, ndani yake walikuta dola za Kimarekani nyingi zimefungwa kwenye kile kiboksi. Sema Ungekuwa wewe ungerudisha au umenunua? Kuna watu wameshika shavu. Hii ni mtihani. Eti ungerudisha au umenunua? Umenunua eh? Vyovyote utakavyojibu, lakini naomba nirudi kwenye kisa. Sikia. Huyu kwa kuwa roho ya unabii anasoma, kesha la asubuhi amenunua pale na Ufunuo. Alafu usomaji wa Biblia kwa mpango kwa mwaka amesoma. Alafu na nini kingine tena? Kanuni ya kanisa anayo toleo jipya lililoboreshwa nalo. Mkutano wa GC alifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Majina ya viongozi wote wa GC yako hapa, ukimgusa anatiririka. Nchi yao, taifa wao, wametoka nchi gani, mkurugenzi wa nini huyu? Anajua. Akasema, baby, turudishe bwana. Maana sisi tulitaka mayai, hata hivyo sio vizuri.
Wakarudi kwenye gari lao, wakaendesha mpaka supermarket kurudisha nini? Mayai. Dola, sorry. Kurudisha dola. Kumbe mnanifuatilia vizuri. Yaani hebu jipeni amina kwanza. Wakarudisha. Walivyofika pale supermarket, yani wale wahudumu, hey, karibuni karibuni. Tunaweza kuwahudumiaje, mna shida gani? Basi akasema hapana, sisi tulishanunua vitu vyetu ila tuna shida, kuna hizi hela tumezikuta kwenye kiboksi tumezirudisha. Wale wahudumu wa pale supermarket wakashangaa, hey, jamani jamani, hatujawahi kuona mtu kama huyu katika Israeli, atakuwa msabato tena mshiriki wa SUA. Yaani haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Wakataharuki pale, wakasema sasa tuende tukupeleke ofisini kwa meneja, hili swala ni kubwa mno, haliwezi likaondoka hivi bila kutambulika. Akasema haya basi twende. Wameingia kule na bebi wake wakakaa. Sikia kilichotokea. Huyu watu wanataka wajue ni kinaishaje kisa eh? Huyu meneja wa supermarket alipokutana akasema, yaani hata msiponieleza hili jambo ni kubwa mno. Ngoja ni dakika chache nichukue simu niwapigie waandishi wa habari. Habari yenu hii iandikwe kwenye magazeti. Umesema hii. Iandikwe kwenye magazeti, kwenye TV itangazwe, maana nyinyi ni watu waaminifu. Hizi pesa nimekuwa nikikwepa ushuru wa kulipa kodi za serikali, nimekuwa nikihifadhi hapa, kumbe nilisahau nikaziweka pia kwenye shelf. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, nyinyi ni waaminifu sana, sijali lolote litakalotokea, lakini Mungu ameamua kuniumbua kupitia kwenu. Mimi kuanzia sasa nataka kuwa na imani kama ya kwenu. Siwahi kusema amina, kuna mambo yanakona. Basi baada ya ile taarifa kufika, yule baba akamrudisha akasema, hapana, hapana, njoo, njoo, njoo. Unajua ukinitangaza watanijua. Huyu mama niliye naye ni baby tu, si mke wangu. Wapendwa, unaweza ukashinda kwa hili ukakamatwa kwa jingine. Mtafute Yesu ngali mapema. Haleluya. Unaweza usiwe mwanamke lakini bado usistahili kwa utumishi. Kutokuwa mwanamke tu hakutoshi kukufanya wewe ufae kwa utumishi. Haleluya. Unaweza ukawa ni mwanaume safi vizuri na bado Yesu asitambue huduma yako. Jinyenyekeze katika uso wake na mkono wake siku zote upo. Yesu anatambua uwezo wa kiakili wa huyu mama, ndio sehemu yangu ya mwisho, kwamba Yesu anathamini uwezo wako wa kiakili. Huyu mama katika kisima cha Yakobo alitambua, Yesu alitambua habari njema ambazo hivi leo zinaleta mpasuko katika makanisa ya RC, Waadventista wa Sabato na hata Walokole. Naomba nizitaje, ni tatu tu na kisha tutasimama na kuomba. Jambo la kwanza, Yesu anathamini uwezo wa kiakili wa mwanamke na mwanaume pia, kwani mwanamke kisimani alitambua kweli za Biblia kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, karama ya Mungu. Anasema karama ya Mungu ni upendeleo wa Mungu wa kutoa maji ya uzima ambayo mimi na wewe hatuyanunui. Kanisa la Roma ni Katoliki hivi leo ukitenda dhambi, si unajua ile mambo ya kitubio, malipizi, vitu kama hivyo, si ndio? Hii mwanamke Msamaria katika kisima cha Yakobo alifundishwa na Yesu mwenyewe. Anasema haya maji ni kupayo ya uzima bure. Leo hivi ukienda kwa warokole wanaombewa kwa nini? Kwa pesa. Wanatoa pesa, wanabarikiwa. Wanasema panda mbegu, upate uvune mbegu. Yesu amemfundisha mwanamke Msamaria kisimani kwamba uzima ni karama ya Mungu ambayo ni upendeleo unaotolewa bure. Tumtafute Yesu. Haleluya. Fundisho la pili, mahali sahihi pa ibada. Mwanamke anakurupuka anasema, babu yangu Yakobo walikuwa wanaabudu katika mlima huu saa 5 mpaka saa 6. Wanawake wote tumieni kameza, shule ya Sabato tu. Ikifika huduma kuu Yesu wetu anakuja. Wanakuja na huwa anapanda pale kuanzia saa 5 mpaka saa 6. Na nyinyi mmewahi kusikia hizo habari? Mtaniwia radhi, mimi leo nimepanda. Kuna watu hawanielewi. Kuna mtu hajanielewa hapo? Natumia kwa mafumbo ili nisije nikafukuzwa.
Naabudu katika mlima huu babu zetu kina Yakobo. Katika mlima huu kuanzia saa 6, saa 5 mpaka saa 7 na kasoro. Na ni wanaume tu wanapanda, wakipanda wanawake tutawachania magauni yao katika mlima huu. Umeona mlima wa Yakobo? Yesu alisemaje? Mnaabudu msicho kijua. Ukiabudia hapa, hivi nikihubiria hapa mnisikii? Yesu anakupenda, umesikia? Nikija hapa, Yesu anakupenda, umesikia? Ngoja nipande pale katika mlima wa Yakobo tena. Yesu anakupenda. Si umesikia? Mwanamke Msamaria mzinzi aliambiwa hili ambalo leo makanisa Adventista wa Sabato Tanzania na nje ya nchi yanapasuka, yanapambana. Watu wako tayari wachane nguo za mama zao, wawatukane, wagombane, waingie msituni na mtaani kidedea, wanampigania Yesu jihadi kwa sababu ya mlima huu, mlima huu wa Yakobo. Fundisho la mwisho anasema ni asili ya Mungu. Anasema Mungu ni roho, wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na nini? Kuna wasabato wengi hivi leo wamehamia makanisa ya walokole kwa sababu wanaenda kutafuta upako, roho, miujiza. Kweli utajitafutia, si ndio? Mtumishi wa Mungu anasimama pale anasema ninakwenda kusema neno, ninakwenda kusema neno, ninakwenda kusema neno, ninakwenda kusema neno. Sasa si uliseme? Yaani siku nzima mnatikiswa mioyo, watu wanatikiswa moyo, wanatikiswa moyo. Ninakwenda baba. Watu hapo wametoa macho na suti zao na magauni yao na viremba. Ili mradi tu kuna roho kweli utaenda kujitafutia kivyako. Mwanamke Msamaria kisimani kafundishwa hii theolojia inayoleta mpasuko hivi leo duniani. Wapendwa, Yesu anakuthamini. Wangapi mchana wa leo wanasema mimi ni wa thamani, nadhani Yesu unaweza kunitumia hata mimi. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Kama unahitaji Yesu atumie karama zako katika utume, simama tunapoenda kuomba sasa. Simama tunapoenda kuomba sasa. Nitwae hivi nilivyo, damu yako livyoniita Bwana Yesu sasa naja. Kuna mtu miongoni mwetu anasema mimi nimekuja kanisani hivi leo, lakini natamani nisogee karibu karibu zaidi na Yesu. Na kila ambacho nimetenda kwa kujua au kutokujua, naomba Mungu anipe rehema zake nifae kwa utumishi. Kama yupo, tembea uje hapa tunapoenda kuomba sasa. Unaomba maombi ya pekee kabisa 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 ambayo tofauti na ya jumla. Ikiwezekana unasema Yesu, siku moja niatoe maisha yangu kwako kwa ubatizo. Tembea uje rafiki, tunakusubiri. Wakati tunaimba beti la pili, wewe tembea uje. Tunaenda kuomba kwa jinsi ya pekee sana. Pastor Mika, sogea kwa ajili ya kuombea hawa vijana wetu. Kuna jambo unataka Yesu akusamee, akupatie nafasi ya pili ili ufae, usiwe na hatia katika maisha yako yote. Ulifanya kwa kujua, kwa kutokujua, lakini unasema haijalishi, hivi nilivyo nitwae kama nilivyo, mimi ni mwinjilisti kuanzia sasa. Twangie beti la pili linaimbwaje? Hivi ni tembea njoo, hivi nilivyo sioni kujiosha. Mimi ni mmoja wao. Wewe uko wapi? Unahitaji maombi ya pekee. Same. Nahitaji nguvu mpya kwa ajili ya kujitoa katika utumishi. Tembea uje rafiki, tembea. Una karama ya uimbaji lakini umekuwa uitumii. Moyo unawaka moto huko ndani, unasema natamani na mimi nihusike. Tembea, njoo, njoo rafiki, njoo tunapoenda kuomba sasa. Tuombe kwa ajili yako. Hivi nilivyo Kuna mwingine mahali fulani anasema na mimi nahitaji maombi maalum. Njoo, tunakusubiri. Au moyoni yawezekana ni maradhi yamesababisha umekuwa na udhaifu ambao unasababisha usitoke kwa ajili ya kazi. Njoo, njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo tuombe kwa ajili ya afya yako. Sogea. Naja hivi nilivyo, maskini, maskini na. Kuna mwingine mahali fulani anasema Yesu, na mimi nakuja kwako mchana wa leo. Wewe ndiwe utajiri Bwana Yesu, sasa naja hivi nilivyo. Huwezi kujiokoa kabisa rafiki. Tembea, njoo. Tembea, huna uwezo wowote wa kupambana na yule mwovu, huwezi. Isipokuwa ni Yesu pekee. Utanikataa Bwana Yesu sasa naja. Bwana akubariki, Bwana akubariki rafiki. Tunapomalizia beti hili sasa, njoo rafiki, njoo. Kuna pambano maishani, kuna pambano moyoni. Unasema Yesu, nimeomba sana mimi kama mimi, lakini saa imefika ili nakupa wewe. Njoo. Wale wanaosema Yesu nishike mkono wangu, mimi nikikushika nitakuacha, lakini wewe ukinishika nitaweza kutembea. Tembea uje rafiki. Tunaingia beti la mwisho ili tunamaliza, pasta na kuomba kwa ajili yako. Sasa naja.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa huduma ya pekee. Kabla hatujaomba, nitaomba tuimbe ubeti mmoja wa saa heri ya maombi. Wakati tunawimba, anza kuzungumza na Mungu taratibu. Tukimaliza ubeti ule nitaomba. Tutakuwa tunawimba tumefumba macho, lakini tunaomba taratibu. Saa heri ya maombi sasa tunarudi sumbuku ya kuondoa shida zetu napo tabuni mara nyingi roho zetu zimepona mashakani tumeshinda wa tamu. Mwambie Mungu kile unachodhani unahitaji akisikie.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakusifu, tunakushangilia, tunafurahi kwa wewe ndiye Mungu wetu. Asante Baba kwa kukubali kukutana nasi katika ibada ya leo. Tulitoka majumbani kuja kukuabudu na tunakiri tumeona uwepo wako kati yetu, tumesikia sauti yako ikizungumza nasi, tumeona mguso wa Roho wako, na ndiyo maana hata tumesimama. Na hata si hivyo tu, baadhi yetu tumetembea kuja mbele kama ishara ya kuleta maisha yetu kwako. Tunakushukuru sana Baba kwa kuchagua kumtumia binti yako na mtumishi wako Mama Shimbe kuwa chombo chako mikononi na kuzungumza nasi maneno haya mazito, maneno ya upendo wako. Asante Baba. Tunapokuja kwako sasa, ombi letu la kwanza, kwa kuwa mara zote tunapokuja mbele yako tukiona utakatifu wako ndipo tunapoona jinsi tulivyo wadhaifu. Twaomba Baba utusamehe kupungua kwetu. Samehe dhambi, uovu na makosa yetu. Umeahidi kwamba tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na wa haki, hata utuondolee udhaifu wetu, utusafishe dhambi zetu na kutuondolee udhaifu wetu wote. Tuwaomba Baba tutendee sawa sawa na ahadi yako hii. Ombi letu la pekee Baba, katika vyote utakavyotufanyia leo, tupatie Roho wako Mtakatifu. Tujaze kila mmoja, maana akiingia ndani yetu tutaelewa vile ambavyo hatuvielewi. Shauku zetu zitabadilika, bidii yetu itakuwa kwa yale yanayokutukuza, hata muonekano wetu utakuwa ule wa kukutangaza wewe. Kwa kila mtu aliyeingia ndani ya kanisa, usituache tutoke bila kutujaza kwa Roho wako Mtakatifu. Leo tena Baba umetukumbusha kwa neno lako kwamba wewe uko tayari kuacha wengi na kuhangaika kutafuta mtu hata kama ni mmoja. Na umefanya hivi vizuri kwa huyu mama, na mtumishi wako ameliweka hili bayana. Kwa hiyo Baba, tunaamini sisi tuliokuja hapa mmoja mmoja leo ulikuwa tutafuta kila mtu individually. Tunaomba Baba, kabla hatujatoka, kama kuna ambaye hajakutana nawe, hata kupitia kwa tafakari ya maneno ya Roho wako Mtakatifu, ya maneno yaliyozungumzwa leo, tupatie fursa ya kukutana nawe. Tupatie Baba hiyo fursa ya kuona uso wako. Tutoke hapa tukikuona wewe, tukikutafakari wewe, tukishangaa juu ya uzuri wako. Asante Baba kwa kuchagua kukutana nasi kama ulivyochagua kukutana na yule mama katika kile kisima. Lakini tunalo kushangaa ni jinsi ambavyo hata mdhambi mbaya kama yule kwa lugha ya kibinadamu unaenda kukaa naye, hata kwa kuriski heshima ya jina lako, lakini unakaa naye. Baba, huenda hata sisi hapa ndani tuko ambao tunafikiri hali yetu ilivyo hata huwezi kutusogelea. Somo la leo lituambie haidhuru tuweje, uko tayari kuja kukaa na sisi pale. Na uji ili tuendelee kukaa pale, unataka uje utushike, ututoe pale, ututumie. Asante Baba kwa pendo hili. Hebu pendo hili likajae ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, tutoke tukiona thamani yetu kuu mbele zako. Lakini nakushukuru Baba kwamba kumbe si kwamba tu unaweza ukatuokoa, lakini unaweza ukatumia hata mtu mdhaifu kama yule. Mama yule ameleta uongofu wa ajabu, ametumika mno. Basi Baba, kama mtumishi wako alivyosema leo, umetuita wote tuwe vyombo vyako. Tuwe wanawake, tuwe wanaume. Lakini leo kwa kuwa tuna siku hii ya wanawake, huduma ya idara ya wanawake, tunaomba Baba kwamba ukawatazame wanawake wote ndani ya kanisa lako. Ikiwa yuko aliyekata tamaa, ikiwa yuko mwenye changamoto kubwa inamfanya ahisi kwamba huenda hayuko karibu na wewe, siku ya leo ikawa siku ya kuleta uamsho ndani ya moyo wake. Ikiwa yuko ambaye hatumiki, Baba, leo, kuanzia leo, ukatusaidie kuona karama ulizoweka ndani yetu na utayari wako wa kututumia, ili wanawake watoke kama jeshi kubwa kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Lakini si wao tu, ukatufundishe wanaume namna ya kushirikiana nao, ili kwamba wote kama timu moja tusonge mbele na kazi yako imalizike, twende nyumbani. Sasa Baba, naomba kwa ajili ya watoto wako waliokuja hapa mbele. Unawaona, unawapenda, ni wewe uliyewagusa. Hata kabla hatujaomba umeshaona yale yaliyo mahitaji yao. Na kuomba Baba, kwa rehema zako nyingi, kawatimizie kwa kadri ya wingi wa fadhili zako. Kama ni magonjwa, wewe uliyetamka na magonjwa yakaondoka, tunaomba Baba, kwa kuwa wamekukimbilia wewe, na kwa kweli kuna tabibu katika Israeli, nyosha mkono wako ukawaweke huru watoto wako. Kama ni changamoto ya maisha ya kiroho, ninakusihi Baba kwamba kwa kuwa wamekukimbilia, kuanzia leo wakashangae kuona namna ambavyo shauku zao za mambo ya kiroho zitabadilika kabisa. Kama ni mahusiano, sijui ni ya wapi, lakini ni mahusiano, Baba, kwa kuwa wamekukimbilia wewe uliye pendo, jaza pendo ndani yako, na kwa pendo lile ukasawazishe pale pote ambapo amekuwa na changamoto. Tunakushukuru Bwana kwamba inawezekana wako ambao tena ni leo wanatoa maisha yao kwako kwa mara ya kwanza. Wapokee Baba, jaza ndani yao Roho wako Mtakatifu, wapatie nyakati za kuburudika kwa wewe kuwa katika maisha yao. Moja ya siku hizi wale ambao hawajabatizwa, fanya iwezekane kwamba watabatizwa, lakini hata kabla ya hapo, kuanzia sasa wakadhihirishe uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao. Asante Baba, tumefurahi kuwa mbele zako, mioyo yetu imeburudika. Tunaomba kwamba tunapohitimisha somo hili na ibada hii, basi furaha ya uwepo wa Roho wako ndani yetu ikadumu kuwa nasi hata katika wakati wa mapumziko na katika programu za mchana. Kwa mara nyingine tena namweka mbele zako mtumishi wako, umemtumia sana, umeweka karama nyingi mno kwake. Basi mzingire, mzingire kwa malaika wako, mzingire kwa moto ule wa utokao kwako, wa uwepo wako. Mfunike Baba. Kama kuna hitaji mjazilizie, mtumie hata mara 10 ya hivi ulivyomtumia leo. Na si yeye tu, kaibariki na nyumba yake, kabariki na watoto wake, ukabariki na mume wake. Asante Yesu, tumefurahi kuwa kwako, tunafurahi kuwa utaendelea kuwa nasi. Tumefurahi kukutana nawe leo katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Asante kwa huduma hiyo. Hata wewe wafaa kwenda. Asante sana Madam Devotha Shimbe. Nakupenda Madam Shimbe. Asante sana. Kwa namna ya pekee umefika muda sasa kupata break, mapumziko. Chakula kipo tayari, asiwepo anayepanga kuondoka, tutapata chakula hapa. Na mzee uridhie, sijui tuje saa 8:30, maana saa 8 naona kama iko karibu sana. Asante kwa kukubali mzee Harrison. Kwa hiyo tutarudi hapa kanisani saa 8:30 na tutaanza program zetu na uimbaji. Kwa hiyo wote tunawakaribisha, msiondoke, tupate chakula turudi hapa. Bwana awabariki sana. Tunapoondoka kwaya ya kanisa, karibuni mtupatie wimbo. Asante.
Katika njia ya Injili iendayo kwetu mbinguni. Tembea, ongea na Bwana kila siku, katika dhoruba, pepo zenye shida na mateso mengi. Tembea, ongea mjini Yerusalemu. Tembea, ongea ni Yerusalemu.
Natembea njiani Yerusalemu, nifike nchi iliyo kamilifu, hatimaye nitapewa hongera.
Nifike, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, nitapewa hongera. Tembea, tembea mjini Yerusalemu. Haleluya, msifuni Mungu, natembea nikifurahi. Tembea, ongea na Bwana kila siku, hata jioni Yesu mjini Yerusalemu. Tembea, ongea ni Yerusalemu.
Natembea njiani Yerusalemu, nifike nchi iliyo kamilifu, hatimaye nitapewa hongera.
Nifike, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, nitapewa hongera. Tembea, tembea mjini Yerusalemu. Namtazamia yeye, naimba natangaza Injili. Natembea, ongea na Bwana kila siku, milele nitamwabudu katika mji mtakatifu. Natembea, ongea mjini Yerusalemu. Tembea, ongea ni Yerusalemu.
Natembea njiani Yerusalemu, nifike nchi iliyo kamilifu, hatimaye nitapewa hongera.
Nifike, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, nitapewa hongera. Natembea, tembea mjini Yerusalemu.
Natembea njiani Yerusalemu, nifike nchi iliyo kamilifu, hatimaye nitapewa hongera.
Natembea mjini Yerusalemu. Tembea, ongea ni Yerusalemu.
Natembea njiani Yerusalemu, nifike nchi iliyo kamilifu, hatimaye nitapewa hongera.
Nifike, nifike iliyo kamilifu. Hongera, hongera, nitapewa hongera.
Tembea,
Natembea,